Inatambulika kwamba mkali Barnaba Classic ameweza kuachia albamu yake ambayo inafahamika kwa jina la Love Different Sound ambayo inafanya vizuri kweli kweli katika digital platform YouTube, Audiomack, Maboomplay na sehemu nyingi ambazo ameweza kupakia ngoma zake mkali huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, na ameweza kuwashirikisha wasanii mbalimbali wanaofanya vizuri hapa nchini Tanzania kama kina Marioo, wakina Young Lunya, Diamond Platnumz, Alikiba na wengine wengi. So kitu ambacho kina trend hivi sasa ni kwamba baada ya ngoma yake yeye na Diamond Platnumz kuwa inafanya vizuri katika mitandao mbalimbali ya kijamii. So hii leo ameweza kuhojiwa katika kituo kimoja cha habari ambacho kinajulikana kwa jina la East Africa Radio na kuweza kusema kwamba Diamond ndio mtu ambaye ameweza kushiriki katika albamu yake kwa 90%. Ameweza kushiriki katika albamu yake. Ni kitu ambacho kimeleta gumzo kwa mashabiki wake mzee mzima Barnaba Classic, ya kwamba mashabiki wanadai kwamba Barnaba ni mtu mkubwa, so anavyoendelea kumpa credit ama anavyompa shout out Diamond Platnumz ama anavyokuwa na ukaribu mkubwa sana na Diamond Platnumz ni kwamba anajiharibia kwa mashabiki ambao walikuwa wanamwamini, na baadhi ya mashabiki wamesema kwamba wenyewe walikuwa wanamkubali lakini anajidogosha juu ya kuwa karibu na Diamond na kuendelea kumpa shout out. Ni kwamba mashabiki wake wengi kweli kweli wanaona kama Barnaba kama anadhalilika ama anajishusha thamani ambayo alikuwa nayo. Pengine ukiwa kama mdau wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa hapa nchini kwetu Tanzania, lakini pia hata nje ya nchi ya Tanzania, we mtazamo wako ni upi? Je, ni kweli Barnaba Classic anajidogosha kwa Diamond Platnumz ama yuko sahihi kumpa credit kwamba amehusika katika 90% kutengeneza albamu yake ambayo inafahamika kwa jina la Love Different Sound? So ni moja kati ya trend ambazo zinaendelea hapa nchini Tanzania, lakini katika mitandao mbalimbali ya kijamii mashabiki wa Barnaba wengine wanasema kwamba hawataki kuwa shabiki yake tena na vitu kama hivi hapo. So ukiwa kama mdau wa muziki unaweza ka drop hapo comment, ukawa umetisha kinoma noma, lakini kumbuke kwamba wawili hao wameshaweza kuachia mkwaju ama video yao ya ngoma yao ambayo inafahamika kwa jina la Hadithi na inafanya poa kweli kweli pale mjini YouTube. So big shout out kwa mtu ambaye amesubscribe, ame like, ame comment, atakuwa ametisha kinoma noma. Langu jina ni Mr. Mtu Official.